Sasa jioni ndio tukatoka. Wakati natoka nimechukua begi naondoka, yuko nje kwenye gari chake. Akaniambia naomba tuonane. Twende hapo, nisindikize hapo. Tukaenda hoteli moja iko hapo Magomeni. Tulipofika pale Magomeni, wakati tumekaa, sijui anataka kuniambia nini. Kuona alikuwepo na dada mwingine pia alikuwa anaitwa Mayasa Mlisho na jamaa wengine kama wawili. Sasa tumekaa pale, akaniambia dogo, nimekuita kama mdogo wangu. Nimekuita nikuelekeze. Sanaa ni heshima, ni respect. Kama huijui lugha, usizungumze maneno ambayo yanaweza akamvunja mtu moyo. Respect, alafu education vitakubeba sana. Vitakubeba sana. Niliumia sana ulipozungumza maneno, na hiyo yote ni kukosa tu elimu. Tuna elimu za mitaa, kuna sanaa za mtaa na kuna elimu za darasani. Lakini sanaa yetu sisi watu wa Kaole ilikuwa ni sanaa ya mtaa. Yaani kipaji halisi, umetoka na kipaji chako unaongezewa maarifa pale. Tofauti na watu waliosoma labda chuo kikuu labda wapi. Kwa akaniambia jitahidi sana kwa katika misingi na hii. Nakumbuka neno hili lingine Sobe Santana akaniambia kwamba mdogo wangu, kwa staili hii bora utafute hata garage tu fundi kwanza. Hii sanaa tunafanya, lakini hebu tufanye vitu vingine.
Swebe huyo ndiye akakwambia hivyo.
Yeah, akaniambia sasa tunafanya sanaa lakini pia lazima uwe na ujuzi mwingine. Hata mimi hapa nina ujuzi mwingine. Lazima tufanye kitu. Unajua kitu kimoja, tunakupenda sana ndugu yetu. Na tukupenda kwa sababu unaishi nasi vizuri. Akasema sawa bro. Na mimi nilikuwa niko tayari kuonyeka ili niweze kufika mbali. Yeye akaniambia bwana, takia watu wasome, soma, fanya hata kitu cha garage. Nikasema sawa. Sasa wakati tumekaa pale, kabla hatujaendelea na story, tulikuwa tunaenda, nilikuwa na jamaa mmoja hivi tulikuwa tunamsubiria anaitwa Mkono. Mkono. Tulikuwa tunabandika sana posters hizi. Movie ikitoka Kanumba tunaenda kubandika, tunazunguka tunabandika maposters jiji lote hili. Yeah, nilikuwa tulikuwa tunamsubiria. Nafikiri ndio ilikuwa dhamira ya mimi kwenda pale.
Okay.
Yeah. Wakati tumekaa pale nikaona kuna gari imeingia. Ilipoingia ndio hapo sasa akashuka jamaa anaitwa Diamond Platnumz. Kwa wakati huo sasa. Kwa wakati huo ameshuka Diamond.
Wakati Diamond ndio ametoka au bado hajatoka?
Yeah, ndio ametoka sasa. Alikuwa anakimbiza na nyimbo Kamwambie na Mbagala.
Okay.
Yeah, nafikiri ndio hizo ambazo zilikuwa zinakimbiza kwa wakati huo. Akaja pale, alipokuja pale akashuka, nikaona akamfuata bro kwa vicheshi sana, anacheka, anafurahi. Bro sasa, da. Nimekuja kakangu bana. Yeah, akasalimiana pale. Cheki hivi si Diamond huyu kwanza, ikabidi kwanza si Diamond eh. Kona tunamsalimia salimia pale fresh, anampa hongera. Basi poa mzee akamwambia, wanacheka na bro na vicheko vyao vile. Basi wakawa wamekaa. Sehemu ambayo tulikuwa tumekaa, Diamond naye alikuwa amekaa. Sasa kabla jamaa hajatuambia tuna mazungumzo, akaja pale. Wakaanza kuzungumza, bro, nataka nipite nifike ulikofika na nataka nipite unamopita wewe.
Anayesema hivyo ni nani?
Alikuwa ni Platinum.
Diamond mwenyewe anamwambia Kanumba.
Diamond anamwambia Kanumba, anamwambia bro, nataka nipite unamopita. Na natamani sana sanaa yangu ya muziki ifike mbali. Hebu nielekeze. Akamwambia cha kwanza respect, cha pili education, jua lugha. Alafu akamwambia cha tatu, akamwambia kwamba jitahidi sana usibishane na mpumbavu. Yaani usije kumjibu mpumbavu hata siku moja. Jitahidi kadri ya uwezo wako kila unachofanya. Maadui ni wengi, sio kila mtu anapenda mziki wako. Sio kila mtu anapenda kuona hapo ulipofika. Sio kila mtu anapenda kuona hatua zako za mziki, hatua zako za mafanikio. Una mziki mzuri. Jitahidi sana, elimu, usijibishane na watu, heshima, respect. Hivi vitu vitatu vitakusaidia sana. Jitahidi sana usome lugha. Sasa wakati wanaongeongea pale, Diamond ameshatulia anamsikiliza. Anamsikiliza tu jamaa. Hote ameweka nini? Kazi nini? Dawa hizi. Ya, nini manini hizi.
Wewe
Wevu ametulia pale.
umeweka umetengeneza nywele hivi nini?
Yani yuko vizuri tu ametulia pale. Kaa pale mastao.
Kidogo akatuambia tuna mazungumzo zaidi. Ikabidi tuache, sisi tukawa tumesogea pembeni tunakunywa maji. Tukawa tunakunywa maji pale, wamaliza kuongea pale, wamaliza kuongea pale, wameongea kwao. Jamaa akawasha gari, akaondoka. Blaza akasema tunakwenda sehemu fulani. Na ni mshtue mkono. Mkono akapigiwa simu akaja, tukakutana Mapipa. Ingia kwenye gari yake tukaondoka kwenda Upanga kule. Kwa hiyo vilikuwa ndio hivyo, lakini bro aliongea vitu vingi sana, hakikisha kwamba respect, heshima, mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay, unadhani ni kitu gani Diamond kilimsukuma mtafute Kanumba na sio mtu mwingine? Na kwa hilo neno ambalo unasema kwamba alimuuliza kwamba amefikaje na anatamani afike kama alikofika yeye. Nini hasa ambacho wewe unafikiri kilimsukuma sana Diamond kumuona Kanumba?
Aha, kikubwa ni ndoto. Kila mtu ana malengo yake. Diamond Platnumz alikuwa anatamani afike mbali. Alikuwa anatamani afike mbali, awekeze pia kwenye mziki. Kwa hiyo ili uweze kufanya kitu kizuri, uweze ukaa peke yako peke yako. Lazima muwe watu wawili. Mkiwa watu wawili au watatu mtafanya kitu kimoja kizuri sana. Lazima uchukue mawazo ya watu wenye hekima waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa wenye hekima. Sio kila mtu aliyefanikiwa anaweza akakupa njia za wewe kufanikiwa. Lazima upate watu wenye hekima waliofanikiwa. Sasa aliona hekima ya Blaza Kanumba, akamfuata akamwambia, bwana, natamani kufika, nipite unamopita wewe. Nipite unamopita wewe, ili na mimi tasnia yangu ya mziki iweze kufika mbali. Lengo ilikuwa afike kimataifa, ambapo Kanumba naye alikuwa anaelekea kimataifa. Ndio.
Okay, unadhani kwa sasa Diamond amefanya kila alichokuwa anafanya Kanumba? Na unadhani ni hatua ipi ambayo Kanumba aliifanya na Diamond ameifanya?
Kikubwa ni kwamba alichokifanya Diamond ni zaidi ya kile alichopewa ushauri. Diamond amefanya kitu kimoja kizuri sana. Cha kwanza, alisimamia msingi wa respect, heshima. Cha pili, akasimamia msingi wa kuaminika. Cha tatu, alisimamia msingi wa kutokuwajibu maadui zake. Yeah, kuna kitu chochote kizuri kuna maadui wamekuzunguka. Hakuwajibu. Hakuwajibu. Na kilichomfanya baada ya hapo, nafikiri Marehemu Kanumba alipotoka kufanya ile Datu Lagos, nafikiri pia watakuwa walikutana tena huko kwingine, mimi sijui. Nafikiri watakuwa walikutana, wakaanza kuzungumza ya kwao, wakaanza kuzungumza ya kwao, wakaanza kuzungumza kwao. Kwa sababu tayari Kanumba alikuwa ni barozi wa sanaa katika nchi ya Tanzania na mataifa mengine. Alikuwa anaipeperusha bendera ya Tanzania kupitia tasnia yetu ya filamu Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa ni balozi. Nafikiri kule alikokuwa anapitia Kanumba ndiko ambako kijana naye alikuwa anatamani kufika Diamond Platnumz. Huo ni collab yake ya kwanza, akasema naanza na Davido. Akaanza kule kule. Wakatoa kitu kikakubalika. Kijana wa watu namba 1, namba 1 ikawa imemtoa maisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.